Kwanza kwa kumshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza mechi yetu ya kwanza salama kabisa, na sasa tunaingia kwenye mechi yetu ya pili ambayo tutacheza kesho na mwenyeji wetu. Naweza kusema kwamba haiwezi kuwa mechi rahisi ukiangalia Al Ahly ni watu ambao wana hamu ya kuweza kuonyesha uwezo wao kwetu sisi. Ukiangalia ni watu ambao tumeweza kuwasumbua sana katika miaka miwili mitatu. Hata ukipita mitaani ukiangalia fans wao ni kama wanataka kucheza game kama finali. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa ni mechi ngumu sana, lakini sisi tumejiandaa, tuko vizuri baada ya mechi yetu ya kwanza pamoja na ugumu wa mechi hiyo, tuhakikishe tunapata matokeo. Haitakuwa rahisi, lakini kwa kweli tumejiandaa na lazima tupate matokeo katika game ya kesho. Mpaka kwa kweli tulivyokuja hatuna mabadiliko makubwa, ni aliongezeka katika aliyekosekana katika game ya kwanza ambaye atakuwa katika mchezo wa pili ni Kapteni John Bocco ambaye aliingia juzi. Kwa hiyo hatuna mabadiliko yoyote, timu ambayo tuliokuwa nayo katika mechi ya kwanza iliyopita na ndio timu ambayo tutakuwa nayo katika mechi hii ya game yetu ya pili. Tumeweza kumpokea Kanuti ambao hakuwepo katika mechi iliyopita na lakini kajumuika na sisi toka jana na tunaye na atakuwa ni sehemu ya mchezo katika game yetu ya finali. Kwa kweli imetuongezea nguvu kwa sababu ukiangalia tuna wachezaji ambao tumekuja wachache, kuna wengine wako national team. Ujio wa Kanuti umetuongezea nguvu kwa kuweza kucheza katika mechi yetu ya pili ili tuweze kupata matokeo. Kuna vitu vingi katika mechi. Cha kwanza kabisa ni kuweza kuiangalia timu yetu kutokana na mechi za kimataifa. Imetusaidia kwa sababu tunacheza na timu kama Asante Kotoko, tumecheza na timu kama Al Hilal. Ni timu kwangu mimi naweza kusema ni timu bora tofauti ambayo na timu ambayo tunacheza nayo Bata Bullet. Kwa hiyo hii inatupa picha halisi ya mechi yetu ya kimataifa dhidi ya Bata Bullet ya Malawi. Lakini kingine kikubwa ni kuweza kuangalia wachezaji wengine. Ukiangalia kuna tumecheza ligi karibuni mechi mbili pamoja na Ngao ya Hisani, kuna wachezaji ambao hawajapata nafasi. Kwa hiyo imempa mwalimu picha kubwa sasa ya kuweza kuangalia wachezaji wale ambao hawajapata nafasi na nani ambaye anaweza kumfaa katika nafasi gani baada ya mashindano haya, na sasa mwalimu atakuwa na picha halisi ya timu nzima na wachezaji wote kwa ujumla.
Tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho na Al Hilal, kwa sababu nao wametoka kucheza mechi yao na Asante Kotoko wamepata ushindi mzuri tu. Sisi pia tumecheza nao wale tumepata ushindi pia. Alafu kingine mechi itakuwa nzuri kwa sababu sisi kwenye nchi yetu ni moja ya timu kubwa, ni timu kubwa na wao pia ni timu kubwa kwenye nchi yao. Kwa hiyo mbali tu na mechi kuwa nzuri, lakini zitakutanisha timu kubwa ambazo zina historia tofauti tofauti. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tuko vizuri na leo tunaenda kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho ili tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Hali ya hewa iko sawa kwa sababu ni kama tu vile tuko East Africa. Kwa hiyo hali ya hewa iko vizuri, mazingira yako safi. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, tusubiri muda wa mchezo. Tumekuja kucheza mechi ambazo ni kipimo sahihi kwetu katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia hizi timu ambazo tunacheza nazo mechi za kirafiki zote zipo kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo ni kipimo sahihi kuangalia sisi tumefikia wapi na mwendelezo ambao tutakuwa nao ili tuhakikishe katika mashindano ya kimataifa tunafanya vizuri.